Habari zenu wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki basi usiondoke bila kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Lakini kama pia vile vile wewe ni mwenyeji katika kipindi hiki, katika vipindi vyangu vya Lady Sasty, basi asante kwa kuendelea kurudi na karibu sana. Leo nimekuja na mada ambayo itaenda kuhusu herufi M. Watu ambao wana herufi M katika viganja vyao. Nakumbuka wapendwa wangu, katika vipindi ambavyo vimepita, kuna kipindi ambacho nimekwisha kifundisha kuhusu herufi X. Sasa leo nimeamua kukuletea kipindi ambacho kinaenda kuhusu masuala ya herufi M katika kiganja cha mkono. Hawa watu ambao wana herufi M wanakuwa na sifa gani? Wanakuwa na mambo gani? Na ukiwa na herufi M inakuwa ikimaanisha nini katika kiganja chako cha mkono? Leo sasa utaenda kujua kupitia channel ya Lady Sasty. Ndio maana siku zote nakwambia kama bado haujabonyeza alama neno subscribe, basi ibonyeze hiyo alama ya neno subscribe ili uweze kupata vipindi vyangu kwa wakati kabisa na kwa muda mwafaka. Utajifunza mengi sana na karibu ili tuendelee na kipindi chetu ambacho kinaenda kuhusu watu ambao wana herufi M katika viganja vyao vya mkono. Mistari ya viganja vya kila binadamu vimebeba mambo mengi na maana nyingi sana kuhusu tabia na hatima yako kwa ujumla. Sasa kupitia herufi M tutaenda kumwelezea huyu mtu ambaye ana herufi M katika kiganja chake cha mkono. Haya mpendwa wangu, cha kwanza kabisa kuhusu mtu ambaye ana herufi M katika kiganja chake cha mkono. Watu wenye herufi hii ni watu wa muhimu sana katika jamii. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa kwa watu ambao wana herufi M katika viganja vyao vya mkono. Lakini kitu cha pili, wana uwezo mkubwa sana wa kufanya mabadiliko. Yaani, basi kama ni kwenye biashara yako au ni kwenye sekta yoyote, ukishirikiana na mtu ambaye ana herufi M katika kiganja cha mkono, basi tegemea mafanikio au mabadiliko makubwa sana katika hiyo sehemu husika. Kama ni biashara au kama ni kitu chochote ambacho kinahusu masuala ya kubadilika au kufanya mambo makubwa au uwezo mkubwa wa kitu, basi hawa watu wana baraka hiyo. Lakini kitu kingine wapendwa wangu, mtu ambaye ana herufi M katika kiganja chake cha mkono ni washauri wazuri kabisa. Basi kama una jambo lako, mpe mtu ambaye ana herufi M katika kiganja chake cha mkono. Wanakuwa washauri wazuri kabisa, na ukizingatia sana ushauri ambao wanakupa, utaenda kuona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Basi kama hauna mwenza bado, yani kama hujaoa au kuolewa, basi hii iweke kama sifa mojawapo. Sijamaanisha kwamba ulazimishe kutafuta mtu mwenye herufi M, lakini weka kama vidokezo vyako katika swala zima la uchaguzi wa mwenza, kwa sababu tunaamini katika mahusiano ukipata mwenza ambaye ana ushauri mzuri, basi mambo yako yatakuwa yakienda barabara, mambo yako yatakuwa yakinyooka sana. Basi hawa ni watu wazuri sana kushiriki nao katika mahusiano au katika jambo lolote. Lakini hapa kuhusu ushauri, sio mahusiano tu, bali ni katika mambo mbalimbali. Kama una matatizo yako labda katika familia, au kama unataka kufanya kitu chochote, labda una ndugu au una rafiki ambaye ana herufi M katika kiganja chake cha mkono, basi ni watu wazuri sana kuwatumia katika masuala mazima ya ushauri. Ni washauri wazuri sana, watakupa ushauri ambao utakusababisha uende mbali sana katika mambo yako. Lakini kitu kingine, hawa watu ni wapambanaji. Ni wapambanaji sana na hawakati tamaa. Bali katika masuala yao ya upambanaji wanakutana na changamoto nyingi sana ambazo kama wewe ni mtu wa kawaida tu au una herufi M Ungeweza kukata tamaa. Lakini mtu ambaye ana herufi M katika kiganja chake cha mkono hawezi kukata tamaa kirahisi, hata kama apitie changamoto gani. Hawa watu hawakati tamaa bwana, hawawezi kukata tamaa mpaka pale ambapo ataona mambo yake aliyokuwa anataka kuyafanya yametimia. Lakini pia hawa watu wenye herufi M katika viganja vyao vya mkono wana maono sana, na inatabilika na inaaminika kwamba hata manabii wengi sana hapo zamani walikuwa na herufi M. Walikuwa ni watu wa maono sana, na watu hao wakikutabiria kitu basi hicho kitu kitaenda kutokea. Walikuwa na maono sana. Lakini katika tunavyoishi pia katika jamii, wafuatilie sana hawa watu ambao wana herufi M. Akikutabiria kitu basi kama kisipotokea leo basi kitakuwa kesho. Kwa hiyo mara nyingi sana hata anapokuwa akikushauri jambo lake au jambo lako, basi uwe ni mtu ambaye wa kusikiliza, kwa sababu baadaye utasema niliambiwa. Hawa watu wana maono sana, wamebarikiwa, na ndio maana mara kwanza nikakwambia ni watu wa muhimu sana. Lakini kitu kingine basi, hawa watu wana bahati sana. Watu wenye herufi M katika viganja vyao vya mikono ni watu waliokuwa na bahati sana, wana bahati sana. Na kama wewe ambaye ni mwanafamilia hapa, basi kama pia umebarikiwa kuwa na herufi M, ni vizuri pia nikiona komenti yako kwamba mambo ambayo nayasema yako sawa. Nitapenda sana kuona komenti yako ukinisupport katika video yangu. Lakini pia hawa watu hawabagui sehemu ya kuishi. Mtu mwenye herufi M habagui sehemu ya kuishi. Kwa Kiswahili au kwa Viswahili vya mitaani tunaweza kusema wao popote kambi. Mtu mwenye herufi M bwana anaishi popote. Ndio maana nikasema kama pia unapenda kuchagua mwenza na unawaza labda mwanamke wa kuwa naye au mwanaume wa kuwa naye, basi ni vizuri sana kushiriki nao hawa, kwa sababu hatokupa shida yeye popote kambi. Ni tofauti na watu wengine, labda anakuwa ni mbaguzi, sehemu fulani siwezi kuishi au pahali fulani siwezi kwenda, lakini watu wenye herufi M bwana popote kambi. Lakini sifa yao nyingine basi, wana imani ya kiroho au wengi wao ni wacha Mungu, japo sio wote, lakini asilimia kubwa sana watu wenye herufi M ni wacha Mungu. Kitu kingine kabisa katika watu hawa ni wepesi kuumia. Kwa hiyo wapendwa wangu, ukishiriki na mtu ambaye ana herufi hii, basi mara nyingi sana wanakuwa ni wepesi kuumia. Kwa hiyo ni vizuri sana kama utakuwa ni mtu ambaye unaweza kumsababisha hali yake ikawa sawa. Ni wepesi kuumia, lakini wanajali sana. Ukipatana na mtu ambaye ana herufi hii, basi mara nyingi sana wanakuwa wakijali na watakufanya ujisikie vizuri sana katika swala lao zima la kujali. Utajiona kama una tatizo, basi utajiona tatizo lako limeisha kwa haraka sana, kwa sababu ni watu ambao wanaweza kujali na kutia moyo sana. Lakini pia wana vipaji vingi na wakivigundua mara nyingi vinawapeleka mbali. Basi mpendwa wangu, kama nilivyoweza kukwambia awali, kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao wana herufi hii, basi usiondoke bila hata kuniachia comments na kunisapoti. Na pia kama ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare, na kukaribisha sana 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 katika vipindi vingine. Na siku zote nakwambia mambo mazuri yanakuja. Usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, itakusaidia kupata vipindi vyangu kwa wakati kabisa pindi pale tu ambapo nitakuwa nikiviweka. Karibuni sana na wakaribisha tena na tena. Asante kwa kuendelea kunifuatilia, asante kwa kuendelea kunisikiliza.